Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Wa leo saa 7 usiku vijana wetu waliokuwa wanatoka kwenye michezo, vijana wa shule ya msingi ambao michezo imekwisha, wakati wakiwa wanarudi njiani saa 7 usiku walipata ajali njiani kutokea Mtwara pale Namtumbo. Walikuwa kama kilomita 70 kufika Namtumbo mjini. Na katika ajali ile tumepoteza mwalimu mmoja na majeruhi walikuwa 20, lakini 12 ambao walitibiwa na kuruhusiwa, 8 wamehamishiwa hospitali ya rufaa mkoa Ruvuma hapo Songea na endelea kupata matibabu na uchunguzi wa kina, lakini hali zao zilikuwa zinaendelea vizuri. Kwa hiyo lile basi lilikuwa na watu 39, wanafunzi 35 na walimu 4. Bahati mbaya tumempoteza mwalimu huyo mmoja. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwanza kuwatoa hofu wananchi wote wa mkoa wa Songwe na wazazi ambao wana watoto waliokuwa huko. Watoto wote yani wako katika mikono salama na hali zao zinaendelea nzuri. Na tangu usiku huo tulikuwa tunafanya mawasiliano na wenzetu wa mkoa wa Ruvuma, na saa hizi tulishawapatia usafiri wa kutoka pale walipopata ajali kwenda pale makao makuu ya wilaya Namtumbo, na walipata maandalizi mazuri asubuhi. Baada ya kifungua kinywa wakawa wameshakuja mkoani pale mjini Songea mjini. Kwa hiyo tutaendelea kuwataarifu wazazi na wananchi wote kwa kadri hali inavyoendelea. Na serikali sasa hivi tuko kwenye mipango ambayo ya kusafirisha mwili ule wa marehemu ambaye ni mwenyeji wa Shinyanga. Kwa hiyo gari itatoka kule mpaka Makambako, na hapa pia tunafanya utaratibu wa kumsafirisha Kizuka kutoka Momba ili wakutane na gari ile Makambako, waungane na gari la mwili kwa ajili ya kuelekea nyumbani Shinyanga kwa mazishi. Kwa hiyo kwa sababu hiyo, labda niwaombe wenzangu kwamba tusimame kwa dakika moja, kila mtu kwa dua yake, ili tumuombee marehemu wetu na wenzetu waliopata majeruhi waweze kupona haraka. Amin.